Ni habari za kitaifa na ADEVITU TV.
Zaburi 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Ni maneno ambayo yametajwa na Dr. Isdor Mpango alipokuwa katika kanisa la Katoliki huko Dodoma katika siku ya leo saa 2 kamili, huko akielezea kwamba yamekuwa yakitokea maneno mengi katika mitandao ya kijamii ndani ya nchi ya Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, yakimzungumzia kwamba amekata moto. Ni kweli amepotea ndani ya nchi ya Tanzania kwa kutoonekana katika vikao vyovyote, lakini pia kutokuonekana akiendesha msafara lolote, imekuwa ikileta sitofahamu kwa Watanzania. Lakini katika siku ya leo huyu makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango yupo ndani ya nchi ya Tanzania na anaendelea na majukumu yake ya kila siku, na amesema kwamba alikuwa nje ya nchi ya Tanzania takribani mwezi mmoja kwa ajili ya kazi maalum. Na labda nikusisitize mwenzangu ambaye hujaweza kusubscribe, unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kupata taarifa za ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuhabarika. Na leo tunaangazia habari hii ya huyu Dr. Philip Isdor Mpango ambaye amefika katika nchi ya Tanzania jana katika masaa saa 8 usiku, lakini leo saa 2 amefika pale kanisani Dodoma kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameweza kumpigania katika nani. Lakini pia katika speech yake au hotuba yake amesema kwamba mitandao ya kijamii wajitahidi kuwa wanaweka taarifa ambazo kiukweli zina uhalisia ndani yake, na wengine baadhi yao walisema kwamba amekata moto. Ni maneno kiukweli ambayo yalikuwa muda mwingine yanakatisha tamaa, lakini pia akawa anasema kwamba watu wajitahidi kuongea vitu ambavyo vina uhalisia ndani yake, na akatolea mfano mwaka 2021 mwezi wa 8 dada yake aliyekuwa na miaka 80 alipopata habari kwamba huyu Dr. Isdor Philip Mpango ameweza kupoteza maisha, dada yake aliweza kukata moto, aliweza kuzimia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba namna hivi hizi taarifa zilivyokuwa zinaleta taharuki kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni ukweli kwamba huyu makamu wa rais yupo ndani ya nchi ya Tanzania na anaendelea kufanya majukumu ambayo aliweza kupewa hapo awali. Asante sana kwa kuweza kufuatilia taarifa hii ya msingi, na kama huja subscribe unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuhabarika zaidi na habari kemkem. Carry fire.